Sifiwe, karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa na share neno la Mungu sasa na jinsi Bwana anavyonijalia. Na leo ni Jumamosi, huwa na share affirmations. Na katika affirmation ya leo tunaenda kuangalia katika kitabu cha Isaya 40. Lakini kabla sijaendelea, naomba uende uka subscribe, share, like and comment kama bado hujafanya hivyo. Affirmation ya leo naipenda sana na iko katika mstari kuanzia mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, huyu Mungu huyu tunayemwabudu huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uweza. Umeona? Alafu anaendelea kusema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Sasa mimi huwa naisema hivi, hii huwa naisema ya kwamba kwa kuwa Mungu wangu ninayemwabudu huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu wale wasiokuwa na uwezo, ambaye in this occasion it's me. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Sasa hapa ndo tunakuja sasa, bali mimi kwa kuwa namngojea Bwana nitapata nguvu mpya, nitapanda juu kama mbawa, kwa mbawa kama tai, nitapiga mbio wala sitachoka, nitakwenda kwa miguu wala sitazimia. Kwa hapa kuna mambo makubwa matatu yanayofanyika, kwa sababu tunajua adui yetu, neno la Mungu linasema ni kama kinyonga, anajibadilisha badilisha, sio kama kinyonga. Inasema anajifanya kama malaika wa nuru, saa nyingine anajifanya malaika wa nuru, saa nyingine mara simba, mara nyoka, mara nini, ni huyo huyo adui mmoja. Sasa yule adui inabidi tumchanganye, ndio hapa neno la Mungu linavyokuambia kwamba, na tukumbuke katika hili kwamba sisi hatuna nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo Mungu anatuahidi hapa kwamba pamoja na kuwa wewe huna nguvu wala uwezo, lakini mimi ndo nakupenda wewe. Usiye na nguvu wala uwezo, mimi nakupa nguvu. Hata kama vijana na wenye nguvu watazimia, wewe utazimia, kwa sababu nguvu zangu zitakufanya uruke kama tai. Unajua tai anaruka, anaweza kuruka very high, na anapofika kule juu hamna kiumbe kingine kinachoweza kumfikia. Nyoka anatembea ardhini. Kwa hiyo wewe niambie, tai akisharuka, nyoka ana nguvu gani ya kuruka? Huwa wanajifanyaga kuruka, lakini it's only mpaka hapa tu. Tai anaruka hivyo. Ndio Mungu anavyotaka tuwe. Na Mungu anataka ukumbuke, ujue hiyo kwamba wewe Mungu ukikubali kutii, kwa sababu unamuona nani huyu anaitwa tai. Tai hategemei nguvu zake, anategemea upepo ndio unaompeleka. Na sisi hivyo hivyo tunatakiwa tumtegemee Mungu, tujiachilie, tuwe wepesi, alafu Mungu anaturukisha, tunaruka juu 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 juu, nyoka kabakia huku chini ardhini. Mara nyingine tunatakiwa tufanye nini? Tukimbie, kwa sababu adui hapo kishajifanya yeye simba. Sasa simba dawa yake ni kuwa na mbio kuliko yeye. Mungu anakuambia atakuwezesha, atakupa nguvu za kumkimbia huyo simba ambaye anatafuta wa kumharibu, wa kumuua. Wewe mbio, nguvu zimetoka kwa Mungu. Watatu, ndio maana neno la Mungu linatuambia nani, jikabidhini kwa Mungu, mpingeni shetani, kwa sababu yeye ana tabia ya kujifanya kama simba anayeunguruma. Nenda kasome waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Mara ya tatu nyingine, kuna wakati tunatakiwa tutembee, wapendwa, tutembee, kwa sababu hapo adui anajifanya tu kuja kama mwivi, kama mwizi. Kwa hiyo sasa hatutakiwi tuzimie wakati wa kutembea, labda kisehemu ni parefu. Kwa hiyo Mungu anakupa nguvu za wewe kutokuzimia. Kwa hiyo tutapewa nguvu za aina tatu kutokana na jinsi adui anavyokuja na kutokana jinsi tunavyotakiwa kwenda. Tukitakiwa kuruka tunaruka, tukitakiwa kukimbia tunakimbia, tukitakiwa kutembea tunatembea, lakini muhimu hatutazimia, kwa sababu nguvu za Bwana zinazo nguvu. Kwa hiyo naomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine.